Wananchi kwa huku chini, Zenze ya chini, waliomba kwamba tupimiwe, lakini pamoja na kuwepo wataalamu wa upimaji walisema kwamba hii sehemu ya chini haitapimwa kwa sababu yenyewe ni ya maji. Lakini kwa baadaye tukaomba kwa sababu wananchi walikuwa wameshahamiako, wengine walikuwa wamejengako, lakini ikaonekana kwamba tunaambiwa kwamba na tayari sasa kwa huku chini tumekubaliana kupima, lakini mchoro wa huku chini haujaandaliwa. Kila mwenye eneo mwananchi ajue sasa kugaramikia mchoro, kila mwenye eneo ni 30,000 30,000. Pia mimi ndio nilikuwemo kwenye uongoni wa kujua kwamba kweli tumepimiwa kama jinsi anavyosema rais wetu kwamba kila mtu anapopimiwa maeneo yake anufaike na maeneo yake. We kama ulikuwa na kidogo, rizika na kidogo chako. Leo hii sasa mimi nina kidogo tena nazidi kunyang'anywa kipelekwe kwa mwathirika. Simjui huyu mwathirika ninayeambiwa. Je, mimi anaponinyang'anya kiwanja changu anasema anampa mwathirika, mimi ananiita ni msalama au na mimi pia ananiweka ni mwathirika? Watuambie sasa kama wale waathirika tunaowapa sisi viwanja, sisi wametutengea wapi kutupeleka na sisi waathirika? Tayari unaponichukulia kiwanja na mimi tayari nimekuwa ni mwathirika kama yule yule. Kama yeye alinyang'anywa na serikali, serikali huwa inafidia. Leo hii sisi tunanyang'anywa viwanja kwa nguvu na serikali ya mtaa. Tunaomba serikali itusikie, itusaidie.
Ili eneo nilinunua kwa ndugu yangu mmoja anaitwa Shirangi ambao ni mkazi wa Nzenze, na nilivyolinunua nilifuata taratibu zote za kulipia. Ulivyokuja upimaji shirikishi ulikata viwanja, ina maana nilitoa viwanja vitatu na nilishavilipia invoice. Sasa ndio nikaja nikashangaa siku moja nakuja nakuta watu wako wanakata miti ndani ya shamba langu. Baada ya kuwauliza kwa nini mnakata miti yangu, wakaniambia wameagizwa na mwenyekiti. Basi ndio nilipomfuata mwenyekiti kumweleza, akaniambia wale watu wametoka Kirumba wamekuja kupewa maeneo huku kwetu mtaa wa Nzenze. Nikashangaa nikasema, sasa watu wanaotoka Kirumba wanakuja kupewa maeneo na sisi wenye maeneo hatujui. Je, wao wana thamani kuliko sisi ambao tumemiliki haya maeneo miaka mingi? Nimepanda miti, miti imekua mpaka leo hii unakuja kunipokonya tu eneo langu na kumpa mtu kutoka Kirumba. Kwa kweli hili swala linaniumiza sana. Na nafikiria kwamba serikali ambayo inatusaidia wanyonge, sidhani kama inaweza ikafanya kitu kama hichi, kwamba mtu atoke kule ambaye amekuja ameshiba, alafu ampokonye mnyonge ambaye ameshalima pale miaka mingi. Kwa kweli naomba serikali nisaidie.
Mwenyekiti ukimuuliza anakuambia kwamba ile haya maeneo tumeshapima, ukiwa na viwanja vitatu tunaenda halmashauri, naenda kwa mkurugenzi. Ukienda kwa mkurugenzi anakuambia kwamba mimi sijaona kitu chochote kwamba kimeletwa kiwanja huku.